Leaders in Uasin Gishu County are calling for major structural reforms in the Ministry of Interior and other security institutions, citing what they describe as weaknesses in the handling of security matters, particularly during the political gatherings and activities. Led by Sheikh Abubakar Bini, Mohammed Ali and Abubakar Mohammed, the leaders have raised concern over what they say is increasing political incitement and hate speech in different parts of the country, with little action taken against those responsible. They warned that failure by authorities to act against inciters could fuel political unrest ahead of next general election.
Shule zilikuwa zipo, ingekuwaje kwa wanafunzi?
Tukilaumu wewe, Kumbe Kuna
Hata hii itatoka tu. Kulaumu yeye ataweka tu. Sasa mimi nakupa mwongozo uunganishe.
Sisi tunaomba taasisi yote ya kusimamia mambo ya amani wajitokeze, wale wanaleta madhara washikwe, wapeleke kotini, waonyeshe amani kama ni jambo la maana.
Elections zitakuja, zitakwenda, lakini sisi tutabaki hapa. Kesho wewe ukiwa mkimbizi kwenda Uganda, hapo utakuwa ni mkimbizi. Huwi Mkenya, utakuwa Mkenya ukiwa hapa ndani ya Kenya. Kwa hivyo tuangalie kwa usalama sana.
NCIC inalipwa malipo kulingana na kodi zetu, kuangalia ndimi ambazo zitakazokuja kulichafua taifa letu, lakini hatujaona hatua thabiti wanayoitukua kukabiliana na hili. Hii matokeo yamekuwa mabaya zaidi wakati shule zimefungwa. Saa hii tunajiandaa watoto wetu kurudi mashule. Je, ghasia hizi tunazoziona, mawe kuwekwa barabarani, mapanga kushikwa, mawe kurushwa, na watoto wetu wanataka wapate elimu iliyokuwa bora, tutakuwa tunadhulumu watoto wetu.